Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanaulizana, watu wanaulizia vipi kuhusiana na Tandahimba FM ile ya kwake Harmonize Konde Boy Mjeshi. Tandahimba FM ile ya kwake Harmonize Konde Boy Mjeshi. Watu wanaulizana bwana, watu wanaulizia sana kwamba bwana iko wapi? Kwa sababu Alikiba akafungua ya kwake, Diamond Platnumz ana ya kwake, so watu wanauliza vipi kuhusiana na ya Harmonize, yeye inakuwaje Tandahimba FM, ambako amekuja na kusema kwamba msanii wenu mwambie wananchi wanataka redio na TV. Anasema kwamba sibakie kuhonga wanawake wazuri kila siku. Yakaja akasema pia kwamba Chitohori FM sijui ilishaga wapi, kwa sababu kwamba Wasafi wamrudishie vitu vyake. Yakaja akasema vitu ni vyako alafu naomba urudishiwe. Umewahi kuona au kusikia wapi mali yako alafu naomba? Yakaja akasema aende mahakamani, kwa sababu kwamba wanaomkubali Konde Boy like hapa. By the way, vile vitu Harmonize aliweza kuvitolea ufafanuzi kwamba ni kweli alikuwa ameviandaa kwa ajili ya kufungua redio yake, lakini Wasafi wakafungua ya kwao, kwa akawa amewapatia ili watumie. Akawa amewapatia ili watumie. Sasa sijui aliwapatia kwa makubaliano yapi. Akaja akasema inshallah na yeye atazindua ya kwake, kwa sababu kwamba na vile anapenda kuachana na watu ghafla. Binivu wafanyakazi watapata hata chai pamoja na mandazi kweli. Lakini ni mtu mzuri tu. Akaja akasema pia kwamba sio Tandahimba, kwamba sio Tandahima ni Tandahimba. Okay. Kwa sababu kwamba labda Tembo FM. Akaja akasema kwamba huyu ndio tulipigwa kabisa, ngoja ahonge zake tu. Akaja akasema pia kwamba hana hela huyo, ana hela za kula bata na kuhonga na kuchezea makamali basi. Anasema kwamba kama dalali. Akaja akasema pia kwamba da, hilo nalo neno, kwa sababu kwamba kuhonga tunahonga na TV pamoja na FM TV pamoja na FM tunafungua. Yakaja akasema mwacheni ahonge bwana. Yakaja akasema da, watu wakorofi, kwa sababu kwamba we sio mzuri ndo maana hakuhongi. Yakaja akasema we acha kukosa heshima, Konde haangalii nani anafanya nini, ila sio kwamba anashindwa kufungua redio, anaweza. Kwa sababu kwamba Konde FM sijui ilishaga wapi. Yakaja akasema pia kwamba pharmacy yala nini? Pharmacy yala nini? Huyu akaja akasema pia kwamba tatizo la Harmonize mzee kukurupuka sana. By the way, Harmonize aliwahi kusema atafungua, lakini kabla hata Alikiba. Lakini sasa hivi ndio hivyo, Alikiba amefungua, Alikiba kafungua, Harmonize bado. Kwa hiyo nadhani ni vitu tu vya kujipa muda, au sio? Ya vitu vya kujipa muda kwamba bana one day na yeye atafungua, atakuja na ya kwake. Kama ambavyo Alikiba amekuja na ya kwake. Yeye akaja akasema kwamba Konde yeye anahangaika na makalio makubwa tu. Yeye akaja akasema pia kwamba kupata kichekesho kama hivyo unabonyeza ngapi jamani? Yakaja akasema Tandahimba FM sijui iliishiaga wapi. Kwa sababu kwamba msimu huu ni kuweka dread, kuvaa vizuri, kujifanya una habari za wasanii, hukosi kazi. Unaona bwana. So huyu hapa anasema kwa sasa hivi katika msimu huu wa watu kufungua redio na vitu kama hivyo, manake ni kuvaa vizuri, tia tu dread twako twa uongo na kweli, kujifanya unajua habari za wasanii mwanzo mwisho, anakwambia huwezi kukosa kazi. Yeah, of course. Unaona bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba kweli asemaje, kweli mtu siye nyao, sijui maana gani. Kwa sababu kwamba Mario atakuja na Subaru FM. Kwa sababu kwamba kweli umebeba comment yangu kwa sijui maana gani huyo. Yakaja akasema Konde yeye anahangaika na makalio tu ya wanawake. Anasema kwamba watu wanafanya maendeleo, nimelia sana ise. Kwa sababu kwamba kazi ipo mwaka huu bado Chui FM. Kwa sababu kwamba hawa wasanii watapewa masafa ya redio na TV kwa kuwa wana brandi kubwa, lakini sio wamiliki.
Akaja akasema pia kwamba tunaomba sapoti yenu wa Tanzania. Akaja akasema pia kwamba shida ni moja tu. Wasafi FM na Wasafi TV walikuta media nyingi tangu kitambo sana, lakini kwa muda mchache wao wamefanya makubwa sana kuliko hata huto tu media twingine. Media zingine zimejaribu kujifunza kwa WCB, zile za zamani na hizi mpya zitakazoanzishwa cause na zile zitakazoanzishwa cause nao media inahitaji ubunifu mkubwa sana, sio pesa tu, cause unakuwa na pesa, unaweza kuwa na pesa lakini usiwe mbunifu. Vimeanzishwa vimedia vingi sana na VTV vingi sana, lakini bado Wasafi imevipiga bao vyote. Anasema ukweli lazima usemwe. Akaja akasema kila page una comment wewe Team Mondi nini? Kwa sababu kwamba ukweli usemwe ama nadanganya jamani. Akaja akasema ulipo wewe Pepsi baridi upewe. Umeongea pointi kubwa sana, watakuja kukupinga lakini ukweli umeshausema. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Akaja akasema kwamba bado Next Level FM. Akaja akasema kwamba Kigoma kuna Baba Levo FM. Sema ni vile tu haina promo. Akasema kwamba Mange anakuambia story ya redio ipo kwenye app toka mwaka juzi na alikuwa anasikiliza vipindi vyake vizuri. Haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba mbona Chitoholi ipo muda tu jamani, au mnajifanya nyie hamfuatilii mambo? So ndio hivyo, ni baadhi ya comment za watu kuhusiana na Harmonize Konde Boy Mjeshi kwamba bwana yeye vipi kuhusiana na redio yake. Kwa sababu watu wanafungua redio yeye ipo kimya. Haya bwana.
It has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.